Nataka huyo atoke hapo, wasije akakanyagwa. Ana shida gani?
Huyu mtoto ana uvimbe kwenye jointi na anapata maumivu kila upande, anatoa usaha huku na huku kwenye mbavu.
Ni mtoto wako?
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Pole.
Asante.
Na hongera kwa kuwa na upendo.
Amin.
Unataka chama kikufanyie nini?
Mimi nilikuwa naomba, maana na changamoto ya sina pa kuishi. Mume wangu amefariki, napangisha, kwa hiyo napata changamoto ya kulipa kodi ya nyumba. Wakati mwingine nashindwa kulipa kutokana na mtoto amelazwa hospitali labda miezi mitatu. Nikirudi mtu ananiambia nihame tu kwa sababu umeshindwa kulipa kodi. Nilikuwa naombeni.
Kodi shilingi ngapi?
Mimi nalipa kodi shilingi 60,000, ni chumba na sebule.
Haya, tufanye hivi. Tufanye. Hapo mliokaa Itebo mko wangapi? Naomba mtu ahesabu. DC njoo nipe idadi, mko wangapi mliokaa kwenye viti vya mbele? 25. Haya, 25 kila mtu atalipia miezi miwili miwili. Na hiyo hela naitaka sasa hivi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya nenda akakusanye pale watu 25 mara mbili ni miezi 50. Mama, wewe unaenda hospitali gani?
Naenda KCMC kitengo cha Neurology.
Na mtoto wako ana bima afya?
Mtoto wangu hana bima ya afya. Mwaka jana mwezi wa 12 kuna daktari aliniambia ananisaidia kulipa matibabu yake, ndo ananitumia dawa, anaitwa Dr. Mariege. Ndo amenisaidia.
Dr. Mariege, mwambie tunamshukuru sana.
Ndio. Namshukuru sana.
Na sisi tunamshukuru kwa upendo wake.
Amina.
Kwa hiyo dawa yani mimi nataka kujua kitu kimoja.
Ndio.
Kwa nini tusikutafutie bima ya afya?
Pia nashukuru sana jamani, naombeni Mungu awabariki, mnisaidie.
Leo unapata hela ya kulipia kodi ya miaka 3, unapata hela ya matumizi hapa hapa,
Ndio. Jamani, Mungu awabariki, aongeze.
unapata na bima ya afya.
Amina. Yani nashukuru, Mungu aongeze.
Alafu wewe una ndugu nyumbani?
Mimi ni na mama.
Haya, nakupa na mtaji wa milioni 1.
Baba, Mungu akuongezee maisha marefu.
Mshukuru Mungu na mshukuru Dr. Samia.
Amina.
Asingekuwa Mungu na Samia nisingekuwepo hapa. Haya.
Mwambie Mungu pia. Mwambie Mungu amuongezee maisha marefu Samia. Bado tunampenda.
Mheshimiwa Bashe, habari yako?
Safi Mheshimiwa Mwenezi, habari ya Arusha?
Njema ndugu yangu, niko Arusha, nilikuwa naongea na waziri wa mipango Profesa Mkumbo
Ndio.
kuhusiana na mashamba 7,
Ndio.
na tumekubaliana kwamba ofisi yako, ofisi yake na ofisi ya mkuu wa mkoa itashirikiana kabla mwezi wa 3 jambo hilo litakuwa limeisha.
Ndio. Nashukuru nimepokea maelekezo.
Sasa hatua ya pili, nimekutana na swala la bei ya sukari.
Ndio.
Na wengine wanafika hatua wanasema mbona ukikaribia mwezi wa Ramadhani
Ndio.
alafu sukari inaanza kupanda, kuna nini? Nani anayeongeza ongeza bei yuko kwa ajili ya kuharibu mwezi wa Lamso?
Ni kweli.
Sasa tunaomba majibu Mheshimiwa Waziri, serikali inafanya nini kuhakikisha tunapata sukari ya kutosha na kwa bei himilivu katika kipindi cha mwezi wa mfungo wa Ramadhani, lakini kipindi chote, kwa sababu hatutamani kuona sukari ikiwa inapanda panda.
Ni kweli Mheshimiwa Katibu Mwenezi, la kwanza nataka niwaombe wananchi na niwaombe watulie na niwahakikishie kwamba serikali imechukua hatua, na binafsi tu niwaombe radhi kwa tukio, kwa hali hii iliyojitokeza, taharuki ya sasa. Serikali tumechukua hatua baada ya kupata tatizo la viwanda vyetu kuathirika kwenye uzalishaji. Tumeamua kuruhusu uagizaji wa sukari kutoka nje, na sukari shehena ya kwanza inaanza kuingia kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 ya mwezi huu, na tumetoa vibali vya jumla ya tani zaidi ya 100,000. Kwa hiyo la kwanza nataka niwaambie Watanzania wote kupitia mkutano wako, kwamba mpaka kufika tarehe 15 20 Februari hali ya utulivu ya upatikanaji wa sukari itakuwepo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, si kwamba ndani ya nchi hakuna sukari, bali kumetokea tabia tu ya wafanyabiashara ambao tumekuwa tukiwalinda kwa muda mrefu kutengeneza upungufu usiokuwa halali.
Ndio.
Na mimi nashukuru DC wa Arusha mjini yuko hapo, ameshiriki kwenye operation na watu wetu wameingia kwenye operation toka jana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumekamata watu wote ambao wanauza sukari zaidi ya bei elekezi.
Sawa.
Na bei elekezi ya serikali, bei ya sukari haitotakiwa kuzidi kati ya shilingi 2700 mpaka 3200 kwa nchi nzima katika umbali wa mbali.
Sawa.
Na nimewaomba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wakishirikiana na bodi ya sukari kufanya survey ya maeneo yote ya kuuza sukari. Na hapo kuna wakala mkubwa anaitwa Alpha, ambaye ni wakala wa TPC, ambaye alikuwa anauza shilingi 2700 kwa bei ya jumla.
Ndio.
Kwa hiyo hatutaraji kuona sukari inauzwa shilingi 4000 Arusha mjini. Hilo jambo halitarajiwi.
Ndio.
Kwa hiyo tumeiagiza vyombo vyote vya ulinzi, na mimi nawashukuru sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa nchi nzima. Jana imefanyika operation Dar es Salaam na imefanyika operation Mwanza. Maeneo yote ambao wanauza sukari nje ya bei elekezi iliyotolewa na bodi ya sukari tutawachukulia hatua, na tayari kuna watu wameshakamatwa na sasa tunaandaa utaratibu wa kuwapeleka mahakamani. Hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili, serikali ya Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan ili kulinda uwekezaji wa ndani imefanya jitihada zote kulinda viwanda vyetu vya ndani.
Ndio.
Nimewaambia wenye viwanda, hatutasita kama serikali kuondoa sera ya kuwalinda kama wanatumia nafasi ya kulindwa kuwaumiza walaji wa mwisho.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu tuna viwanda 7 ambavyo ndivyo tunavilinda kwenye nchi yetu, na nchi yote inataka kujenga uchumi inalinda viwanda vyake. Kwa hiyo tumewaambia wenye viwanda kwamba ni lazima waheshimu nafasi wanayopewa na serikali. Kwa nataka niwahakikishie Watanzania, si muda mrefu sukari kutoka nje ambayo imetokana na upungufu kwa sababu viwanda vimefungwa. Hapo umetoka Kilimanjaro, TPC imepata matatizo ya uzalishaji kwa sababu pamoja na tatizo la uzalishaji kwa sababu ya mvua, lakini wamepata technical fault ya mfumo wao wa umeme, kwa hiyo walistop uzalishaji.
Ndio.
Kwa hiyo upande wa kaskazini imeleta upungufu, lakini tunachukua hatua kuruhusu uagizaji kutoka nje na mzigo wa kwanza utaanza kuingia mwishoni mwa mwezi huu wa Januari. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wawe na subira, ni jambo la muda mfupi, tutarudi katika hali ya kawaida ya uzalishaji. Na hali hii tulionayo leo iliwahi kutukumba mwaka 2018 19, na serikali ilichukua hatua hizi hizi ambazo leo tunazichukua.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Sasa niende kwenye changamoto, na najua hiki ndio kilichokuleta, kwa sababu tukizitatua ndio tunaongeza imani ya wananchi kwa chama chetu. Changamoto ya kwanza, kukatika katika kwa umeme katika jiji letu la Arusha. Tunafahamu changamoto ya umeme ni changamoto ya kitaifa, lakini inakwenda kuathiri sana uchumi wa wananchi wa Arusha. Umeme ukikatika, mtu wa saluni anapata shida, mwenye mashine anapata shida, wenye viwanda wanapata shida. Na juzi juzi niliongea na watu wa viwandani, kuna kiwanda kimoja wamesema wanataka wapunguze watu 400 kwa sababu ratiba yao wanapata siku 3 kwa wiki na wameajiri zaidi ya watu 9,000. Kiwanda kingine kina watu wasiopungua 2,000 wanapata umeme siku 3 kwa wiki. Nataka nikwambie mwenezi, changamoto ya umeme Arusha ni kubwa kuliko maeneo mengine yote katika nchi ya Tanzania.